Huyu hapa chini mkono. Na kunaye pia kijana anaitwa Rashidi Habibu, yeye ni marketing manager. Nadhani mzee wangu mzee Mngereza, Baraka zako mzee wangu tafadhali. Karibu sana. Kunaye kijana anaitwa Rashidi Habibu, yeye ni marketing manager huyu hapa, au tunamuita cash girl. Na tunaye Jackson Katirimba, nadhani hili ndio eneo ambalo watu wengi walikuwa wanahitaji kufahamu. Jackson Katirimba huyu ni Levo au msanii wetu husika. Lakini pia tunaye Salehe Hussein almaarufu kama Rhino King au Rhino wa The Mafik. Sasa nadhani kwa haraka haraka tungemruhusu mzee Mngereza aongee ili itifaki izingatiwe kabla ya maswali, alafu ndo tutaulizana. Tumruhusu mzee wetu mzee Mngereza angeongea kabla ya sisi kuuliza maswali. Ni mzee mvumilivu sana, katika wazee wavumilivu, na ni mzee ambaye hoja zake ni hoja kweli kweli nzito, lakini pia ni baba kama baba mababa wengine nyumbani, mlezi wetu huyu. Tumekuwa mara nyingi tukimshirikisha kwenye matukio kama haya. Mzee wa watu maskini hata achoki na haoni kama tunamsumbua, sijui kwa nini, lakini yeye anafahamu ni kwa nini. Na tumpatie nafasi pia aongee. Karibu sana.
Kwanza nipende kuwashukuru sana kwa tukio hili muhimu la vijana wachanga kabisa wenye damu changa kabisa, nguvu, Bwana Levo na wenzake, lakini wanasema no more jokes. Hawa wanasaidia vijana na wamekuja na programu ambayo wameona fursa wanayoipata au walionayo wasitumie wao wenyewe kwa manufaa yao, lakini waweze kuwashirikisha vijana na waweze vijana hao waweze kutumia fursa ya katika sanaa na fursa mbalimbali, na ndio maana wamekuja na slogan inayosema no more jokes. Ina maana kama hakuna mzaha mzaha, basi ni kazi kwa kwenda mbele. Kwa hiyo tunasimamia masuala ya sanaa hapa Tanzania na kupitia mabingwa, ni waite mabingwa, wanapelekea Tanzania 2018 kwa kukua kwa asilimia 13.7 na mwaka 2019 ikawa ya tatu katika kukua kwa asilimia 11.2. Kwa hiyo ni mchango wa sisi sote kama wasanii, lakini mchango mkubwa sana wa The Mafik na slogan yao ya no more jokes. Na imani kwa tukio hilo la kuweza kuwahusisha vijana waweze kutumia fursa hiyo, vipaji vyao kupitia The Mafik na slogan yao no more jokes, tutakuwa tunazalisha kazi zaidi na kuweza kufanikisha zaidi katika maendeleo ya sekta sanaa. Nisizungumze sana kwa sababu wasanii mara nyingi tunazungumza maneno machache lakini vitendo kwa sana. Ina maana vitendo ni vingi zaidi kuliko mazungumzo au maneno zaidi, na ndio maana wameona kwamba kwa mara ya kwanza na katika hatua hii waweze kufanyia press yao hapa, ambao ni kwa wazazi wao, Baraza la Sanaa la Taifa, kwa kuonyesha ukaribu uliopo kati yao na Baraza la Sanaa la Taifa au na serikali kwa ujumla wake. Kwa kipekee kabisa ni washukuru moja kwa kuweza kuona kuweza kutupa heshima hii, kwa sababu wangeamua kufanyia mahali kwingine, lakini wakaona kwamba waweze kufanyia kwa Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini kipekee zaidi ni washukuru ninyi nyote waandishi wa habari mliona kwamba kuacha shughuli zenu na kuja kwa support Hawa mabingwa ambao wanatupeleka katika level nyingine, muweze kuja kuweza kuwasikiliza na kuchukua taarifa zao ili Tanzania na dunia kwa ujumla iweze kufahamu kwamba kuna program ya kuwanyanyua vijana bila kujali jinsi yao. Ina maana wanazingatia masuala ya jinsia katika kuwanyanyua vijana. Ndio maana anasema nawashukuruni sana waandishi wa habari na ninyi wote mlioweza kufika kwa support the Mafic na slogan yao ya No More Jokes. Karibuni tena Baraza la Sanaa la Taifa, tunawapenda sana, tunawaheshimu sana na tutaendelea kushirikiana bega kwa bega katika kuleta maendeleo ya sekta ya sanaa kwa Tanzania. Asanteni sana.
Jamani, tumshukuru sana mzee wetu, katibu wetu, mlezi wetu mzee Mngereza. Unajua kuna kitu kimoja ambacho mzee kanibadilisha, labda leo niseme tu kweli, ni confess mbele za watu. Mimi nilikuwa na sawa, by the way tumemchukua mzee katika kikao, lakini tutamruhusu aondoke, ila mimi binafsi nilikuwa katika yale makundi ambayo ulikuwa ukiniambia kuhusiana na BASATA. Mwanzo ukiniambia BASATA unakuja kwenye interview, hata producer simsikilizi, najificha. Najua na akianza kuniambia zile habari zake za bwana, inabidi ucalm down kidogo Juma. Naambia niache. Hii ni serikali, tuna haki ya kuuliza, kwa sababu kuna kama vitu fulani hivi tulikuwa tumeshaaminishwa. Lakini mzee Mngereza nilikuwa nampigia simu maskini usiku anapokea, nauliza maswali saa 2 asubuhi anajibu, namkurupusha saa 4 huyo katokea pale ofisini. Na unafanya naye anakuletea reference maskini. Sometimes tunahukumu vitu ambavyo hatujui, na amekuwa ni mtu ambaye amenifanya kila jambo ambalo nalifanya niwe najiona fahari kuwashirikisha BASATA sana tena sana, kwa namna ambavyo ameweza kutulea na kutufundisha vitu vingi sana na kutujenga kama vijana wake. Kwa hiyo mzee wangu, sasa sijajua tungepata japo picha tu kabla hatujakuruhusu uondoke, maana njoo tu mzee wangu, njoo tupate picha, tupate picha. Lakini kabla pia sija nani, kuna kijana wangu anaitwa Dickson Art. Dickson, kama upo karibu na ile zawadi ambayo ulimletea mzee Mngereza yako, ni zawadi yako. Kuna zawadi mzee Mngereza tumemwandalia sisi kama No More Jokes. Hii ndo maana halisi ya No More Jokes. Naombeni jamani, mchukue pia hii nafasi mumuone huyu kijana. Alinifuata mimi ofisini, kuna siku amenichora mke wangu kabandika kwenye ukuta ile picha. Wametoa zote zilizopigwa, wameweka nyumbani, wameweka. Sasa sijajua anapita pita vipi hapa. Sawa. Dickson mdogo wangu, naomba mkabidhi mzee Mngereza. Mzee Mngereza, umeona kitu hicho? Umeona kitu?
Sina cha kipekee kabisa nipende kuwashukuru. Nilikuwa namuuliza hapa ni zawadi ya BASATA au ni ya kwangu, kwa sababu nimechorwa kiusahihi kabisa. Ninasema asanteni sana, na si kwa mimi tu kwamba nitaendelea kutoa ushirikiano kwa No More Jokes, lakini kwa waandishi wa habari wote na wasanii wote, kwa sababu mimi ni mtumishi wa wasanii, na ndio maana amezungumza, sio kwamba anasema uongo. Hata wakati mwingine nipigie simu saa 8 usiku, niko macho, nitapokea simu yako na nitaishughulikia. Juzi imenikumbusha Tanga, Jumamosi iliyopita, kuna mtu saa 7 usiku ilitokea mtafaruku kwenye swala la kanuni kwamba muda ni saa 6 au saa 8. Saa 7 usiku akanipigia, nikamwambia wewe mpole tu, nikaingia kwenye laptop yangu, nikachukua kile kifungu cha sheria na kanuni nikawatumia, lakini bahati mbaya akawa amelala chumba geni pale polisi mpaka asubuhi. Lakini nikawasiliana na mkuu wa mkoa ambaye ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama, nikamweleza, nikamtumia sheria na marekebisho yake na kanuni zake, hilo swala likaisha. Kwa hiyo mimi nipo kwa sababu ninyi mpo, na zawadi hii ni kuonyesha kwamba kumbe na mimi nabadilika. Kwa hiyo nitumieni kadri ninavyoweza, kwa sababu nimeajiriwa ili niwatumikie. Asanteni sana.
Kabla Mzee Mngereza hajaondoka, ni vyema tukipata picha. Dickson mdogo wangu, njoo. Hawa ndio watu ambao tunatakiwa tuwasaidie. Hizi talent sio za kuacha kabisa. Kuna siku tu atafika sehemu tutakumbushana hizi siku.
Kuna siku na mimi nitaulamba suti kama hii.
Sijakusikia unasema?
Kuna siku nitaulamba suti kama hii.
No more jokes.
No more jokes.
Sawa, tunaomba tumruhusu mzee kucha, ndo nasikia kucha.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.